Valemanda barebosale ibanda kopelate pepara. Oh Jesus. Maisha ya mwanadamu yanapaswa kuongozwa na kitu kinachoitwa kipaumbele. Narudia tena, maisha ya mwanadamu yoyote yanapaswa kuendeshwa na kitu kinachoitwa kipaumbele. Ukikosa kipaumbele kwenye maisha, umepotea. Mungu pamoja na uungu wake wote, lakini bado Mungu alikuwa na vipaumbele vyake. So maisha yako na wewe yanapaswa kuendeshwa na vipaumbele. Ni kipaumbele gani ulichonacho kwenye maisha? So kuna vipaumbele vyako wewe kama mtu wa kawaida ambaye uko duniani, alafu kuna vipaumbele vya Mungu kwa sisi wanadamu. Maisha yako wewe Frederick ni lazima yaendeshwe na vipaumbele. Tukikuuliza ni nini kipaumbele chako cha maisha, unatueleza nini? Kwa sababu maisha ambayo hayana vipaumbele ni maisha ambayo hayaendi popote. Wewe mwenyewe hapo ulipo unaweza ukajiuliza, hivi ni nini kipaumbele changu katika maisha? Ukikosa kipaumbele, niamini mimi, hata neema ishuke, huendi popote. Mungu bahati nzuri ametuwekea vipaumbele hivi viwili, na kuhakikishia mimi ukivipata hivyo umemaliza maisha. Only two priorities ambazo Mungu ametusetia hapa. Jana nilikuwa na vijana wangu hapa usiku, nikamwambia moja ya mafundisho dhaifu kwenye mwili wa Kristo leo ni kuwafundisha watu kwa habari ya vitu vya kawaida vinavyohusu miili na kuishia hapo. Ndoa, chakula, malazi, mavazi, umeishia hapo. Kuna mtu mmoja anaitwa Abraham Maslow. Ni mtu ambaye mnajua, mmemsoma kwa watu ambao wamepita pita shuleni huko. Alikuja na hierarchy. Hierarchy sio kwa Kiswahili ni nini? Ngazi na nadhani. Yaani alikuja na hierarchy of human being needs. Yaani hivi ndivyo vipaumbele vya mwanadamu. Akasema cha kwanza chakula, cha pili mavazi, malazi. Akaongeza na vingine security. So kuna namna aliviweka hivyo vitu hapo, ni vipaumbele kwa maisha ya mwanadamu. Na tumevisoma, hata wewe uliposoma form 1 civics ulisoma basic needs of human being, si ndio? Wakaambia ni nini? Food, clothes and shelter, si ndio? Ukiendelea mbele zaidi huku vinaongezeka, kuna security. Imagine kuna mwanadamu yeye anataka tu kuheshimika. Yaani hata kama ana milioni ngapi, kama haheshimiki kwake bado hasikii ile furaha. Hiyo nayo kwake ni priority. Sasa Yesu aliishi miaka 1800 kabla ya Abraham. Abraham Maslow. Abraham anakuja kwa kutokujua neno la Mungu, anakuja na kanuni zake, anasema vipaumbele vya mwanadamu wa kawaida ni chakula, mavazi na malazi. Lakini aliyeishi miaka 1800 kabla yake, yani ashaweka kanuni huko chini, akasema hapana, maisha ya mwanadamu atakiwa yawe hayo, akaweka standards zake. Sasa najua na wewe hapo ulipo una priority zako, lakini hazimfiti Mungu. So, kwa sababu hiyo sasa upo upo tu. Tukaangalie two set priorities ambazo Mungu ametuwekea. Alafu nikwambie hakuna kitu ambacho utakitaka ukikosa humo ndani. Mathayo 6:25 pale. Tuanze 24 pale. Alafu tutafakari kwa pamoja wote. Na kila mmoja hapa atanasa kwenye huu mtego ambao nakutegea mbele yako. Kila mtu atanasa. Kila mtu atanasa. Hata we rais. Hakuna mtu awezaye. Amesema hakuna mtu, wewe ni nani? So maana yake mpaka hapa ushafeli. Hajasema hakuna mwanaume, maana wanawake wangesema wamepona. Hajasema hakuna mwanamke, wanaume wangesema wamepona. Amesema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Hakuna mtu duniani awezaye kutumikia mabwana wawili, haiwezekani. Na hao mabwana wametajwa humu ndani. Na mbaya zaidi amesema hivi, atamchukia mmoja na kumpenda mmoja. Kama ukisema hivi, mimi simchukii Mungu, sichukii pesa, amesema basi anyway tukutoe kwenye chuki, ila utaambatana na mmoja na utampuuza mmoja. Alafu akasemaje? Huwezi kutumikia Mungu na mali.
Mali.
So kuna mabwana wangapi umewekewa mbele yako? Wawili. Ukaambiwa hivi, hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza akatumikia wote hawa wawili na akawa salama. Hayupo. So utampenda mmoja na utamchukia mmoja. Okay, mimi simchukii Mungu, mbona? Mimi mbona sichukii fedha? Basi hamna shida. Hautaichukia sawa, ila utaambatana na kimoja kati ya hivyo. Alafu akakuwekea hawa mabwana wawili, akakwambia ni Mungu na mali. Swali langu ni hili. Bidii tulionayo kwenye kutafuta fedha inafanana na bidii kwenye kutafuta Mungu?
Jibu swali yangu. Bidii ulionayo kwenye kutafuta fedha ni sawa sawa na bidii ulionayo kwenye kumtafuta Mungu? So tayari umenasa hujanasa? Tuliokuwa Jumapili hapo wako wapi? Hawapo. Unajua kwa sababu gani? Hali ya hewa, mvua, sio na nini na nini. Ingekuwa ni siku ya kazi anatakiwa ripoti. Angeenda singeenda? Angekuwa mtoto anaumwa anatakiwa apelekwe hospitalini, angepelekwa asingepelekwa? So tayari Yesu anakusetia priorities of life here. Najua nafundisha vitu vigumu, lakini mimi mwenyewe kama naelewa na utaelewa vile vile. Yesu anaseti priorities, hajakuambia bado ni ipi, lakini ashaanza kukuseveza. Natumia neno kuseveza, sio kama utalielewa. Yaani kama anakuvuta hivi ujae kwenye mfumo, lakini ameshakuwa huko juu. Amesema hivi, anayeongea pale ni Yesu ambaye tumetokea kwenye kiwanda chake, yeye ndo ametuumba. Haujatokea kwenye ukoo wako mzee, kuna sehemu umetokea na ni Yesu amehusika. So aliyekuumba anakuambia mimi ndo nimekuumba. So nakupa kanuni za maisha. Kanuni ya kwanza ni hii: hauwezi kutumikia vitu viwili vyote kwa pamoja sawa. Lazima utakipenda kimoja na utakipuuza kimoja. Akajua neno kuchukia unaweza ukaona kama ni gumu sana, ukasema hamna, mimi simchukii Mungu, sichukii fedha. Akamwambia basi hamna shida, tutoe kwenye kuchukia. Utaambatana na kimoja na utakipuuza kimoja. Alafu akakumalizia, huwezi kumtumikia Mungu na mali. So kila mmoja hapa ajichunguze. Bidii alionayo katika kutafuta hela ni sawasawa na bidii alionayo katika kumtafuta Mungu? So tayari mpaka hapa Yesu ameshinda hajashinda? Mwanakondoo ameshinda hajashinda? Tumfuate. Si ndio? Mwanakondoo ameshinda hajashinda? Kinachofuata hapo tumfuate. Anaendelea, anasemaje? Kwa sababu hiyo sasa, ningekuwa naongea na watu wa Zion ningesema rakala velos kovele prada kadelia zolila kapastove, si ndio? Kama yeye aliyetuumba ametuwekea kanuni hii hapa, anasaidia tena. Najua ni ngumu. Sasa kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu najua ni ngumu, haiwezekani kuwafuata wote. Kuna mmoja utashikamana naye, mwingine utampuuza. Kwa sababu hiyo sasa, nataka nikusaidie namna ya kumpuuza mmoja, uambatane na mmoja ambaye ukimpata vyote umevipata. Anasemaje? 25. Kwa sababu hiyo, hiyo ipi sasa? Yesu anasema kwa sababu hiyo, wasomi hai, wasomi hai. Kwa sababu najua vida ni ngumu mwanangu kutumikia mabwana wawili na kurahisishia. Mimi mwenyewe naelewa ni ngumu, so nakurahisishia sasa namna ya kumfuata mmoja ili akusaidia kumpata na mwingine. Yesu anatusaidia kwa njia nyepesi. Alafu unajua Yesu sisi ni watoto wake. So kuna namna anatuhurumia, anatutengenezea mfumo tu flow nao. Anasema kwa sababu najua ni ngumu, hamwezi. Yeye unajua hajasema haiwezekani. Au amesema ni ya wachache. Amesema hamwezi. Hakuna mtu anayeweza. So hata we nani hawezi, hata we mzee huwezi. Huwezi. Kuna makanisa ukienda baada ya ibada unakula chakula. Kuna washirika wetu wameenda huko. Kwa sababu tunapewa nini? So atapoteza muda wake wote, ataambiwa Bwana atakuinua, Bwana atakujengea nyumba, pokea ile nyumba sasa, pokea ile gari sasa. Amen, napokea. Lakini mwisho wa siku analenga nini? Pleti. Na ibada ikisha, wale wadada wanajua kutengeneza kachumbari, aisee. Ile kachumbari hata mke wangu mwenyewe akasome. Amejaa kwenye mfumo, si ndio? Turudi hapa kwa mwamba aliyetutengeneza. Kwa sababu hiyo najua sasa kwamba ni ngumu. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Kuna mmoja kashauliwa hapo. Kuna bwana mmoja hapo ashauliwa mapema sana, kashusha thamani yake, na tunamuona hapo ni nani? Hayo yaliyotajwa yote hayo yanatokana na nini? Darasa gumu sasa hili. Jamani, Yesu amesema hapa, kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu. Kwenye maisha yenu msisumbukie nini? Mle nini au mnywe nini, wala miili yenu ivae nini. Nani kashauliwa mpaka hapo?
Mali.
Ni bwana gani kashashushwa thamani yake?
Mali.
So kumbe injili yoyote ambayo inakuambia Bwana atakutendea mema, Bwana atakuinua, Bwana atakurejesha kwenye nafasi yako, utamiliki, utatawala, utajenga nyumba, pokea. Yesu anasema hapana, achana hivyo vitu, usivisumbukie, wala sio vitu vya kuvihubiri. Kwa nini? Sio priorities of life. Anasema maisha je, si zaidi kuliko hivyo?
So ni nini ambacho ni zaidi ya, kwa sababu watu wanahangaika, wanasoma, wanataka mapromotion, wawe na maisha makubwa marefu na nini, wawe na utawala mkubwa, lakini mwisho wa siku wanacholenga ni nini? Fedha. Alafu baada ya fedha, aishi maisha mazuri. Maisha mazuri pamoja na nini? Nyumba nzuri, gari nzuri, kusafiri, kwenda nchi mbalimbali, kuenjoy, kuondoa ushamba, exposure za kutosha. Amemaliza. Alafu akimaliza anaenda wapi? Kaburini. Kwisha habari. Yesu anasema no, maisha je, si zaidi kuliko hayo? Sasa haya maisha ni yapi wakati mimi najua maisha ni kula, kuvaa, kufa. Yaani kula, nile, nivae, nife, full stop. Unahangaika, jenga magorofa makubwa, mahoteli makubwa, lakini mwisho wa siku utakula, utavaa, utakufa. So akisema maisha ni zaidi ya hayo, anamaanisha nini? Yesu ndiye aliyeweka mfumo, tumfuate. Anasemaje? Waangalie ndege wa angani. Anazidi kumuua mmoja. Waangalie ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao? Yaani maana yake ni nini? Kama ndege wa angani ambao hawana shamba, hawana kampuni, hawana kiwanda, hawana bank account, maisha yao yanaenda bila shida yoyote. Mimi toka nimezaliwa mpaka leo, I have more than 40 years. Nitafuta 40 huko, imagine. Sijawahi kuona ndege amekufa na njaa. Kwenye maisha yangu yote mimi nimekaa kijijini, tunavuna magunia ya mahindi, tunaweka ndani. Sijawahi kumsikia mama yangu wala baba yangu akisema tutenge ndoo moja kwa ajili ya panya. Hatujawahi kuwaza, lakini panya waliishi. Nyinyi mnakuwa na bajeti ya panya? Panya mshakuta nyumbani kwenu panya amekufa kwa sababu ya njaa? Nani amekuwa na panya amekonda? Nionyeshe. Mimi nimeshakuona panya amekonda balaa. Nionyeshe nyumbani kwenu. Nani? Watu hawakondi. Mnajua mende? Mna bajeti ya mende nyumbani kwenu? Mende si wanakuwa pale wanaishi vizuri. Yesu amekushushia kwenye level ya nini? Ya ndege. Hawalimi, hawakusanyi, hawana benki account. Anasema baba yenu huwalisha hao. So mara zote ukiona kunguru amenenepa, nani amekuwa responsible pale? Baba yako. Ukiona panya nyumbani kwako anajipitisha hapo, anakuangalia, anajificha kwenye kona pale, anasherehekea. Ile furaha alionayo ni kwa sababu baba yako wewe amemlisha. Sio kama unaelewa vizuri. Na kushusha kwenye level ya kawaida. Imagine kitu ambacho Yesu amekipuuza kwenye level ya ndege, wewe unakipeleka mbele za Mungu. Oh Bwana, tazama, ninaomba e Bwana unibariki mkate wa kila siku katika jina la Yesu. E Mungu, naomba unipe fedha kwa ajili ya wanangu wapate chakula. Yesu anarudi anasema, Bwana nishakwambia Vida. Namtaja Vida hapa. Okay, sio mbaya. Bwana nishakwambia Sheri, issue chakula sio kusumbukia. Si ndio? Sio kuhangaikia. Nimekuwa mfano mzuri, angalia ndege. Hawa ndege wana prayer season. Ndege wana muda wa kuabudu kwamba tuombe baba yetu afurahi atupe chakula. No. Ndege anaruka pa, unafukuza hapa anaenda pale. Jioni ikifika ameshiba. Ana M-Pesa, Tigo Pesa, CRDB, Kibubu, gala ya kuhifadhia cha kesho. Jua linawaka liwaki, ndege atakula. Anayemlisha ni nani? Ni baba yako. Lakini wewe sasa mara zote unapambana mno upate nini? Sema cha tumbo. Umefeli hujafeli? Mtumishi unaongea tu wewe kwa sababu hujui maisha yalivyo magumu. Maisha ni magumu kwako wewe, ni wewe. Lakini kwa baba yetu huko ameshatutengenezea mfumo. Amesema ndege wa wetu watazame. Oya, Yesu amesema waangalieni. Kwa lugha nyepesi, start. Jifunze kwa ndege. Hawana hata ndege, hana hata muda wa kulalamika. Njani, yani ndege akikosa hapa atarukia pale. Wewe hujaambiwa urukeruke. Kuna priority umepewa hapo. Ila ufocus. Na kujua ushaambiwa shida yako ni moja, unapambana wapendeze wote. Mungu unamtaka, alafu wakati huo tena na nini? Hela unaitaka. Ashakwambia hakuna mtu awezaye. Haya, tuendelee. Maana najua kuna watu washaanza kunichukia hapa. Tumishi, ungejua hata ninavyoongea hapa sijui watoto wangu siku watakula nini. Pole. Pole, lakini ndege wa angani tuwatazame. Amen. Maisha je, Si zaidi ya chakula? So kuna kitu zaidi ya chakula ambacho kinaitwa nini? Maisha. Haya, 20 ngapi tunaingia? 27, si ndio? Twende. Soma 27. Ni yupi?
Ni yupi kwenu
Aha.
za kujiongeza kimo chake mkono mmoja?
Soma vizuri. Maana yake tayari ushaambiwaje? Hakuna hata mtu mmoja ambaye kwa kujisumbua kwake anaweza akajilisha, akajivisha, akajipa mahitaji yake yote, kama mimi Mungu sijahusika. So hata huo mkate uliopata kwa tabu, nasema hii yenyewe, hiki chakula chenyewe nimekipata kwa tabu sana, Baba amehusika. Kwa sababu akitoka yeye hakuna. Akishaanza, ni yupi kwenu akijisumbua aweza kujiongezea hata kimo, hata tu kimo cha mkono mmoja yani. Okay. 28. Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Anakushusha tena kwenye level ya chini, ehe. Fikiri maua ya konde, maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Alafu nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Unajua maua ya kondeni? Labda nikusaidie neno kondeni ni nini? Maua ya kondeni ni yale majani yanayoota bila kumwagiliwa, hamna anayehusika. Akisikia neno maua usifikirie maua kama maua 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 kwenye akili yako. No. Mimea yote ambayo inastawi unaona kijani kibichi. Maana kama unasema Green City Mbeya hiyo, kwa sababu kuna nini? Kuna kijani kile. Nani anamwagilia maji? Nani anamwagilia maji kule? Hakuna. Lakini ipo. Haya, njoo kwenye level ya maua, maua ya kondeni. Kuna sehemu maua huwa yanaotaga huko kondeni. Hakuna anayemwagilia maji. Nani anayefanya naota, inachanua kila ua kwa rangi yake? Nani anafanya yote yatokee? Ni Mungu, si ndio? Anasema hivi, Suleiman pamoja na fahari yake yote hakuvikwa, yani hakuboreshewa, hakurembwa kama hayo maua. Alafu Yesu anasemaje? Njoo, anasema hivi, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? So cha kwanza kinachotufelisha sisi kwenye kutokufanikiwa ni pamoja na nini? Imani haba. Hatuna imani na Mungu wetu. Sasa hivi hapa mtu ni mgonjwa, ukimwambia hivi nyanyuka usoge mbele. Nilienda Tanga kwenye semina. Mimi sinaga, mimi sirembagi kwenye uponyaji. Yaani mimi Mungu akiniambia nikunyanyue, nakuja na kunyanyua, hata sijui kama utavunjika, aliyeniambia atajua. So mama ameletwa pale, ameletwa kwenye Nissan X-Trail, kaletwa hapo, wamemshusha, wameweka pale. Nimehubiri, nimehubiri, muda umeenda, nakaribia kuondoka. Yeye naondoka hivi nampita hivi, nasikia Roho Mungu ananiambia unamwacha huyu mama hapa. Watu matumaini yao yatakuwa yamevunjika na ni siku ya mwisho. Nikamwendea pale. Nilikuwa na Haruna. Nikamnyanyua. Mama nyanyuka. Mama kwanza ni mzito. Hospitali washamwambia mama wewe ni mzito sana. So inabidi uanze kufanya mazoezi. So ameshaamini ni mzito, miguu yake haina uwezo wa kubeba uzito wake. So anataka kunyanyuliwa. Mimi niko pale, mama nyanyuka. Niko na timu, watu wamejaa hapa. Nyanyuka. Mama anasema siwezi. Hebu imagine Mungu ameshakwambia huyu mtu namwacha hapa, kamnyanyue. Kwa sababu hicho ni kunyanyuka, hana ugonjwa mwingine, hawezi tu kusimama hivi na kutembea kwa sababu ya uzito. Sasa ameamini hivyo. Neema imeshuka, nyanyuka, hawezi. Anasema siwezi. Unafanyaje? Imagine sana, waanze sasa kumshika, tumnyanyueni. Maana yake ndio umekubaliana na ile sentence kwamba siwezi. Wote mmefeli. Watoto wake wakaja, mama nyanyuka, unaweza. Siwezi. Timu niliona nilipenda, wale mnyanyua kwa nguvu. Akasema mnaniumiza, mnaniumiza, niacheni tu. Nikamwambia mwacheni. Kaingia kwenye gari, kaondoka. Nikamwacha hapo. Unajua kwa sababu gani? Neno la Mungu likija, kamnyanyue yule mtu. Nyanyua. Kwa sababu kitendo cha kumnyanyuka akifanya, akikubali na wewe akinyanyuka hivi, Mungu anategemeza miguu yake, anasimama. Yeye amekaa hapo hapo anataka nguvu ya Mungu ije imnyanyue kama, yani imnyanyue akiwa amekaa hivi, yani ajikute. Haiwezekani. So na wewe Mungu anakuambia hivi, na uwezo wa kukulisha, na uwezo wa kukuhudumia, lakini lazima kwanza uwe na imani na mimi. Imani yako tayari ni ndogo. Huamini kama Mungu ana uwezo wa kukulisha wewe na familia yako. Huamini. Huamini. So anakuambia hivi, kama mtu majani haya na yalisha na yaboresha na yaboresha na kuwa na uzuri wa kiasi hiki, lakini hayafanyi kazi yoyote. Je, wewe si zaidi kuliko hayo? Imagine pamoja na kwamba umeambiwa si zaidi, bado hata hivi ninavyoongea unaamini utakuwa kwa jitihada zako. Alafu kuna mimi sifanyi kazi ya mshahara, siripoti mahali, lakini naishi. Kazi ya Mungu inaenda.
Nimeacha kazi 2018 mwezi wa pili, nimeandika barua yangu mpaka leo. Sijawahi kukosa mahitaji ya msingi wala watu wangu wanaotegemea kukosa mahitaji ya msingi. Ananipa ni nani? Ni Baba. Asheri ana kanuni yake moja ananiambiaga, Mungu hajui hata kama ni saa 8 za usiku, akiamua kukupa anakupa tu. Kwa sababu tunapiga story hapa, tunaongea mambo ya zani, Mungu anatuma hela zake zinaingia tu huko. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana kanuni zake bosi sana za kwetu. Wewe unategemea ufanye mshahara, bosi afurahi akupe. Mungu yeye anajua tu, mwanangu, bajeti yako ni hii, nishakuandalia. Na hii bajeti sio kwa ajili ya Dennis peke yake, na wewe. Ila kwa sababu gani? Kuna kitu hujafanya. Nitakusaidia hapo mbele. Haleluya. Tuendelee. Najua somo ni zuri, ni tamu, haliishi leo. Wiki ijayo nitakuendea kwenye nafasi ngazi ya pili au sehemu ya pili. Tunaingia wapi? 31. Ehe. Msisumbuke basi mkisema tule nini. Imagine Yesu ametumia muda wote huu kuua kiu ya kula na kunywa na kuvaa. Yaani muda wote anazungumzia hizi verse zote hapa. Anakuambia tu issue ya kula, kuvaa, vitu vya kawaida hivi ni vidogo sana, usiweke akili yako humo. Mimi na uwezo kukulisha na uwezo kukupa hivyo. Toa akili yako humo. Yesu anatumia dakika zote siku. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Yesu ametumia muda mrefu kuelezea jambo moja kwa muda mrefu ili peke yake kuua shauku ya vitu vidogo vidogo kuliko vingine vyote. Hata dhambi Yesu hajawahi kuikemea hivi. Hajawahi. Soma Biblia yako. Hamna sema Yesu amekemea dhambi kwa mistari mingi. Hakuna. Lakini hapa ndio Yesu ametumia muda mrefu kukutoa tu kwenye utegemezi, kuamini kwamba yani kula, kuvaa, si mahitaji ya kawaida ni vitu vya msingi. Ehe. Msumbukie basi mkisema tule nini, tuvae nini, au tuvae, au tunywe nini, au tuvae nini. Kwa maana 32, kwa maana hayo yote mataifa kuyatafuta. So anayetakiwa kusumbukia na hayo ni nani? Mataifa ni mtu gani? Mpagani. Mtu asiye na imani katika Mungu. So ukimwona mtu anahangaika, jamani Mungu wangu, watu wangu watasomaje? Watu wangu watakula nini? Nitavaa nini? Huyo ni nani? Ni mpagani. Huyo achana naye, ni mataifa, ni haki yake kuhangaika. Sisi Mungu anajua. Na amesema hapa, kwa nini usisumbukie hayo? Amesema hivi, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Can you imagine? Okay, gari nzuri, sema baba anajua nahitaji. Jibu sasa, gari nzuri, nyumba nzuri, watoto wazuri wenye akili, mke mzuri, familia bora, mafanikio kwa wanao. Baba anajua unayahitaji hayo, anajua. Hakumbushwi, anajua. He knows what you deserve. He knows. Baba anajua unastahili nini, anajua. Yaani imagine Mungu anajua huu ni wakati wa kumuinua mwanangu sasa, atoke kwenye kile kiti akae kwenye kiti kingine. Mungu anajua. Wewe uko hapa, Bwana tazama, naomba unipe promotion. Nimekuwa mwalimu wa kawaida, nataka niwe mwalimu mkuu sasa. Unaomba, Mungu anasemaje? Mimi najua unahitaji hayo. Kwa hiyo prophet usiombe. Biblia inasema Mungu ndiye anayeamua nani apande, nani ashuke. So ukitimiza tu wajibu wake kwa muda ambao hutazamii. Unashangaa tu. Unaelewa? Ni verse inasema Mungu humuinua mnyonge tokea wapi? Humketisha na alisema mnyonge aombaye. Maombi waliokuwa ni madhaifu sana. Maombi yote ni kumtumia tu Mungu. Baba naomba utende. Baba naomba ufanye. Tumeambiwa ombeni lolote kwa jina langu. Unajua maana ya kuomba lolote kwa jina lake? Kuomba lolote katika mapenzi yake. Nitakupa kodi utaielewa. Twende. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na yoyote. Unajua maana neno hayo yote? Maana yake yote unayotaka wewe utazidishiwa baada tu ya kufanya nini? Kutafuta ufalme wake na haki yake. Hayo yote ni yapi? Chakula, mavazi, malazi, chochote unachokitaka kitakuja tu mara baada ya wewe kutafuta na kutimiza ufalme wake. Haleluya. Haleluya. Ili ujue Mungu ni hatari, akaona bado pengine umesahau. Angalia mstari unaofuata. Anasemaje tena? Mstari wa mwisho. Pamoja na kwamba amekufundisha vya kutosha, mstari wa mwisho amesemaje?